Leo ni Jumatano. Karibuni katika tafakari ya siku ya leo, wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Tumaini Media. Somo la kwanza linatoka kutoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza aya 4 hadi ya 10. Na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Tusikilize somo la Injili. Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwishoni tuende kwake mbinguni. Lakini kwa sababu ya kutokujielewa na kwa sababu ya mahangaiko ya maisha, mwanadamu anatoka nje ya kusudio au kusudio la Mungu na kuwepo hapa duniani. Leo katika Injili tunajifunza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kuwa na nafasi ya Mungu katika mioyo yetu. Fundisho la pili, kuwa na kiasi. Mbegu iliyoanguka katika miiba iliota, lakini ikasongwa songwa, haikuzaa. Ni sawa na Mkristo anapata sakramenti, lakini kwa sababu ya ubize wake wa maisha anajikuta analipoteza neno la Mungu. Anaacha kushiriki ibada za jumuiya, ibada za familia, ibada za kanisa, na anaacha kushiriki kila ibada na anaacha kila cha kimungu. Sasa hapo hatutegemei matunda. Pamoja na mahangaiko ya maisha, ni vizuri kumpa Yesu nafasi kupitia kulishika neno la Mwenyezi Mungu na kuwa watu wa ibada, ili kile kilichopandwa ndani mwetu kisipotee, bali kichipue na kuzaa matunda. Fundisho la tatu tunajifunza siku ya leo ni kuwa makini na mazingira yetu tunayoishi. Tunaposoma neno la Mungu, ni lazima liwe halisi katika maisha yetu. Huwezi kuishi mazingira yasiyo na heshima halafu ukategemea kupata heshima. Ni vizuri kutambua aina ya mazingira safi kwetu kama Wakristo, mazingira chanya yenye kulea watoto wetu, kwani kunatupatia mazingira yasiyo ya muhimu zaidi katika maisha. Kwa hiyo mazingira yanaweza kumfanya mtu kuwa na tabia njema au tabia mbaya, hasa katika malezi. Tazama sana unachokipanda kwa watoto wako na mazingira unayowalea, kwani ndio watakuwa kulingana na mazingira hayo. Tujijengee mazingira mazuri yenye kuruhusu maendeleo chanya ya kiroho na kimwili. Wapendwa, neno limepandwa ndani mwetu. Ni kazi yetu kumwagilia kwa kuishi maisha ya ibada na kulipalilia kwa kuishi maisha ya toba, ili neno hili liweze kuzaa matunda mema zaidi na zaidi katika maisha yako yote. Tafakari leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, Mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.